Tumetoka mapumziko mafupi, mtazamaji wa Showcase, karibu sana kama ndo unaungana na sisi. Tuko na Nuni, mwanadada mrembo wa Kiarusha, mchanganyiko na Mafia, ambaye ameacha umafia, amechagua wa Arusha, Uchaga.
Ni Mwarusha, Mchaga, OG wa Marangu tena.
Najua kule kwa sababu gani?
Mm.
Eh?
Nikwambia nani? Arusha.
Ah.
Arusha ukishaenda kule una kabila lako lina
Lazima linahama
Linahama.
watu wanabadilisha dini, kule unamishwa mpaka kabila.
mpaka tabia zinabadilika.
Mpaka tabia. Hongera sana.
Hongera sana Nuni. Sasa tuambie kwanza,
Sasa lile jibu nataka kujibu la IK.
Asante.
Tabasamu Tanzania,
Mm.
Kwa nini tabasamu?
idea imetoka wapi? Kwa sababu unaona toka story zako zimeanza shuleni, mazingira
Ni mazingira.
Mazingira.
Mm.
kind of uko upande sana wa jamii.
Ya, niko upande wa jamii kusema kweli, sio kind of, niko upande wa jamii.
Mm. Mm.
Tabasamu Tanzania niliutunga baada ya kifo cha hayati Magufuli.
Mm.
Okay.
Kipindi kile maneno yalikuwa mengi sana, unajua eh? Alafu kuna ile sintofahamu za watu zikawa nyingi sana.
Mm.
So nikasema kitu gani cha kurudisha furaha au kukumbusha watu tuna vizuri zaidi kuliko majonzi tulionayo.
Okay.
Okay.
Ndo nikapata wazo la kuandika Tabasamu Tanzania, kwamba unaweza ukawa unapitia magumu kama Mtanzania, nchi inaweza kuwa inapitia magumu kama nchi, lakini mwisho wa siku bado tuna vitu ambavyo vinatupa tabasamu.
Okay. Mm.
Ndo nikazungumzia mbuga za wanyama, nikazungumzia madini, nikazungumzia viongozi, nikazungumzia wachapakazi, wasomi.
Mm.
Vitu vingi Tanzania vipo vinavyotufanya tuendelee kutabasamu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na mpaka sasa hivi hii ngoma yani imekulipaje? Toka 2021, right?
Yeah, 2021.
Mpaka leo yani so far kwamba ni kwenye maokoto mengi, shows hapa na pale, unaona kuna Arusha kwa perform show kibao sana.
Kwenye show nilifanikiwa show chache chache majukwaa haya ya kiserikali.
Mm. Okay.
Kwenye maokoto alhamdulillah, lakini zaidi nimefahamiana na watu kwa sababu ndio ulikuwa wimbo ambao unani introduce kwenye soko la muziki.
Mm. Mm.
Nimefahamiana na watu, nimefahamiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo at least sasa hivi naweza kusema kwamba Tabasamu Tanzania ilinifungulia milango.
Wow.
Okay.
Yeah. Nilikuwa ndo na mpango wa kuanza chuo,
Na masters.
Kufanya masters.
kufanya masters Mzumbe.
Degree ya kwanza umesoma wapi? Mzumbe. Na ulichukua nini?
Education Management and Administration.
Okay.
Okay.
Ukiwa Mzumbe ulikuwa unajishughulisha na mambo ya muziki pale? Sure.
Hapana.
Kwa nini hukuwa unajihusisha na mambo ya muziki?
Nilijaribu wimbo mmoja lakini sikufanyia nini, sikupush kiivo.
Mm.
Okay.
Ehe, and sikufanya sana kazi hizo za mziki kwa sababu Mzumbe ndo nilipata mtoto.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa busy kuwa mama huku nasoma.
Mm. Unasoma.
Okay.
Kwa hiyo sikupata.
Kwa sasa hivi uko masters chuo gani?
Niko UD.
Sasa hivi mtoto tayari yupo.
Ehe.
Nini sasa ambacho tukione kwamba bado utajikita kama kusoma kwanza ama muziki na kusoma?
Muziki na kusoma vinaenda sasa hivi.
Mashabiki unatuahidi nini sisi mashabiki wako wapya?
Kazi juu ya kazi. Kazi na kazi, ehe, kazi zitakuwa zinaendelea.
Kazi juu ya kazi. Kwanza umetusaulisha Mama Mjengo limetoka wapi?
Ehe.
Maana Mama Mjengo ni kuna mwenyewe anakusikia hapa. Mama Mjengo wewe sema yani imekaa question mark, Mama Mjengo ni nani? Kwa nini Mama Mjengo?
Mama Mjengo ni bwana.
Mhm.
Hiyo bwana ndio tunaitaka hiyo.
Hiyo hiyo usipinde pinde.
Mama Mjengo ni story ya kweli.
Sawa.
Kitu ambacho kimenipata mimi naambiaga watu vitu vingi ninavyoviandikaga ni vingi vimenitokea.
Exactly.
Ehe. Mama Mjengo bwana, kuna mahali nilijiingiza.
Ulijiweka.
Nikajiweka mwenyewe nikajikuta nimekuja.
Ukajiona ushamaliza.
Nimemaliza maisha si ndo haya.
Mhm.
Kumbe kuna wenyewe.
Kumbe mpita njia.
Kuna wenyewe. Wenyewe walichonifanya ndugu yangu, nilihama Dar es Salaam miezi miwili. Nikarudi
Marangu.
kujireset, kujipanga upya.
Mhm.
Alafu basi
Sasa shida yako unakuja Dar es Salaam upige hodi.
Sasa
hapo sasa
Zungumza na sisi vizuri.
kama sasa ulijiweka kwa muda au ukatolewa, why sasa bado Mama Mjengo imebaki Mama Mjengo? Yaani wewe ndio kwa watu Mama Mjengo.
ilibaki Mama Mjengo. Yeye ndo alikuwa Mama Mjengo, mimi nilikuwa ni mpango wa kando.
Daraja mpita njia. Mama chumba, maana mjengo si ndo mkubwa.
Mimi nilikuwa
Wewe uko yani kama ni mjengo kwa ni full house, wewe ulikuwa ni chumba na sebule.
Mama chumba, mama chumba.
Au chumba master.
Mama chumba hiyo ni mama chumba ilikuwa ya maana zaidi.
Mama chumba.
Kwa hiyo baada ya kurudi ikawaje sasa mjengo mama?
Baada ya kurudi sasa ndo nikapata wazo. Kuna yale maneno ambayo yule mama alikuwa ananiambia, Mama Mjengo sasa alikuwa ananiambia kwamba wewe unajifanya unapendwa, unapendwa kitu gani na unafichwa kama bangi.
Upo nyonyo.
Sijui kwanza hao ni ya kweli kweli yani kuna message hivi.
Serious. Serious.
Hiyo sentence nikasema hii ni content. Wakurushia malimao, tengeneza juisi ya malimao.
Kwa kama sasa hivi nakusikia na kuona pale kama vile amekupa.
Alimsaidia akampa content.
Alinipa content.
Baada ya baba mjengo kuona mama mjengo imetoka na yeye mlikuwa mnaongea au
Hatuzungumzi. Niliblock mpaka maisha, niliblock yeye, nikablock namba zake, nikablock kila kitu, kila kitu, kila kitu. Cha mtu cha mtu tu ndugu yangu, asikwambie mtu.
Aise, somo lako umelipenda?
Upo. Sawa, sasa kabla tujaendelea, kwa tukatazame mama mjengo kwanza.
Mama mjengo, haya
Tunakwenda kutazama mama mjengo kutoka kwa Nuni, alafu tutakaporejea tunaendelea kupiga story kuhusiana na mama mjengo. Na niseme shout sana kwa mama mjengo.
Cha mtu cha mtu jamani.
Cha mtu ni cha mtu. Ukikiona kiteme mate.
Haki.
Chini. Na niseme wale ambao mnajifunza kama Nuni ni kitu kizuri. Lakini kama vipi, chukua maziwa.
Sasa basi kwako Nuni, ulisema kwamba kila unachokiimba vingi yani wewe umevi experience. Pale alipoenda kusutwa, kutolewa ndani.
Ehe.
Hiyo nayo ilikuwa
Ndio ulipitia vile na wewe ama tujue kwanza.
Mimi bwana,
Au ilikuwa ni cha kishua, yani kusutwa kishua.
mimi nilisutwa kishua. Kwanza nilisutwa Kiingereza.
Asante.
Dada.
Ambayo hayumi sana.
Inauma, kuna maneno mengine, kuna maneno mengine siyajui.
Kiingereza.
Kwa hiyo naanza kufikiria hivi amenitukana au lakini Baba nilisutwa. Nikata simu inapigwa. Nikata simu inapigwa. Maneno niloyapata jamani. Nashukuru lakini ndio content yenyewe.
Amekupa content.
Imekufundisha nini kwenye maisha?
Imenifundisha kwanza kuwa na cha kwangu.
Sasa kama cha kwako hujakipata sasa.
Sasa shida inakuja, sio kipata. Shida inakuja ni kwamba inawezekana mpaka uko na ambacho unaona ni cha kwako kabisa. Kumbe ndo kina mwenyewe.
Hujui.
Hiyo ni shida inaanzaga hapo.
Shida inaanzaga hapo.
Hakuna ambaye hataki cha kwake.
Mimi nilikuwa najua kabisa huko nakoingia kuna mtu.
Hapo kwa unajua, basi nawe umeataka.
Nimeataka dada. Nikalibananga.
Mwana kulitaka,
Mwana kuligeuza.
mwana kulipata.
Basi, huyu tena basi.
Tutarajie nini sasa? Kwenye hii Mama Mjengo na ile Tabasamu Tanzania, hizi nyimbo zipo kwenye digital platform
Ziko kwenye digital platform zote, zote.
zote? Okay.
Mimi nyimbo zangu zote, mtu ukiandika tu NUNI The Empress unazipata zote, ambazo nimezitoa video na ambazo bado sijatoa video, zote zipo kwenye digital platform zote.
Ingawaje kwenye YouTube ukiandika Nuni, kuna Nuni wengine wanatokea Japani, sijui nani, Mchina.
Yeah. Kuna Mchina, kuna andika NUNI The Empress.
The Empress.
The Empress.
The Empress, yeah.
Okay.
Okay.
Tutarajie nini sasa baada ya Mama Mjengo? Ni mwendelezo, kuna EP inakuja au ni album inakuja? Umejipangaje?
Mimi nitaendelea kutoa single mpaka ambapo nitajipanga kutoa EP au kujipanga kutoa album.
Okay.
Yeah, sitaki kukurupuka kwa sababu ni trend ya kila mtu anatoa album na mimi nitoe album, kila mtu anatoa EP na mimi nitoe EP. Vitu vingine vinahitaji utulivu, vinahitaji kujipanga, vinahitaji pesa.
Pesa.
Ehe, kwa hiyo sasa hivi nitaendelea kwanza kuendelea kukusanya mashabiki kwa kutoa single single single, na nitakuwa natoa kila baada ya kipindi kifupi tu.
Okay. Okay.
Muziki unahitaji pesa Nuni.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi uko chuo, unafanya masters na unafanya muziki.
Ndio.
Pesa za kufanya muziki unazipata wapi?
Kujibana bana tu huko na wadau wadau, familia nini.
Okay.
Kwa hiyo yani ndugu zangu nitaendelea kupiga vizinga tu. Mnizoee.
Sifa kubwa ya Mchaga ni biashara. Unafanya muziki ama kuna biashara unaifanya mbali na muziki?
Kuna biashara ambazo ninazifanya mbali na muziki, zinaendelea Moshi, na ndio ambazo zinakuwa pia zinanisupport mimi nikiwa shule
Okay.
Okay.
na vitu vingine vinakuwa vinaenda. Hatuwezi kuishi bila hela ndugu yangu.
Uchaga kweli umekaa.
Hatuwezi kuishi bila hela.
Mchaga, yani
Ulisema chuo kikuu unafanya masters ya nini?
Education Management Administration.
Nafanya education management and administration.
Okay. Tunaongeza wanamuziki wa kike wasomi wachache ambao tunawajua.
Wasomi wachache. Lakini ambao yani kama ni muziki basi uendelee kufanya muziki, usije kafika tena baadaye ukaacha.
Mziki ni passion, alafu mziki ni hela. Nimekuja kugundua
Okay.
Na wewe ni pesa.
kwamba na mimi ni pesa, yani tuongee vitu vingi lakini tukiweka pesa mbele tutaongea zaidi. Lakini tukiweka story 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 bila hela hapo katikati, umenipoteza.
Okay.
Umenipoteza vibaya mno. Kwa hiyo kwenye mziki kuna pesa. Nitabaki huko ili nizipate hizo pesa.
Pesa.
Kuna watu hawaimbi kitu kinachoeleweka na wana hela zaidi yangu.
Okay.
Mimi ninaimba vinavyoeleweka, kwa nini nisipate hela?
Kwa hujawahi kuajiriwa?
Mimi nishawahi kuajiriwa.
Ni mwajiriwa bado.
Bado mwajiriwa.
Mimi ni mwalimu.
Kwa basi kumbe ndo maana kumbe kwa pesa ipo.
Hela nayo. Si kumbe wewe mwanafunzi na unafanya muziki hela unapata.
Kumbe hela ipo. Maana unafanya mbali muziki na biashara.
Kumbe unayo.
Kumbe kuna mwalimu. Sababu hujasema kama ni mwajiriwa.
Hela ipo. Ni mwajiriwa na biashara zangu.
Hujasema. Mwajiriwa wa shule gani?
Kuna shule inaitwa Custom iko Rombo.
Okay.
Kwa huku ni likizo ya masomo.
Huko ni kwa likizo ya masomo.
Ni Ni shule ya sekondari au
Nimeipenda hiyo.
Msingi.
Shule ya msingi.
Nimeipenda.
Sasa hivi Sasa hivi watoto
Kwa huko likizo ya
Wanamwangalia madam.
Na wewe unapenda kuitwa madam nani?
Madam Nuni.
Wakihitaja majina mawili?
Mimi nataka waniite Madam Nuni. Iishie hapo. Jina langu la mwisho ni kama la kiume. Nataka tu niitwe Madam Nuni.
Madam Nuni.
Umeelewa walimu na tabia zao.
Kuna mwanafunzi ambaye naye anapenda kuimba pale shuleni kwenu, shuleni kwako uko naye around.
Unakiona kipaji chake.
Yani kipaji sana unakiona
Unamshika mkono.
Yaani wapo, lakini sasa ukisema unamshika mkono, yanatakiwa itoke ruhusa kwa mzazi wake.
Sawa.
Na wazazi wa kule, unajua Kilimanjaro, hawaamini kwenye masuala ya sanaa. Mzazi anataka mtoto asome, afaulu, awe daktari, awe injinia, awe mfanyabiashara, awe hivyo. Lakini kufikiria kwamba huyu anaweza akafanya sanaa ni wachache wachache sana yani ambao wana huo upeo. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hapa kuna kipaji. Sio tu mziki, mimi pia ni mwalimu wa michezo, unaona kabisa kuna huyu ana kitu. Lakini ukienda kujaribisha kuongea na mzazi unagonga ukuta.
Yeah.
Mtoto wangu simpeleka shule kucheza.
Okay.
Nimempeleka kusoma.
Nataka na hivi Cha kwanza.
Hicho ndio kinatakiwa kiwe cha kwanza. Akicheza atapoteza focus na masomo. Mwache asome.
Sawa, tuachie Kilimanjaro. Hapo mimi tuachie, usiongeze neno, tuachie Kilimanjaro.
Sawa.
Hatukujui, tunyamaze.
Unawaambia nini wazazi sasa wenye watoto wenye vipaji, sio tu kwenye shule yako, Tanzania nzima na popote unapokuangalia kupitia showcase.
Yeah.
Wewe ni mwalimu by profession, unajua namna ambavyo unakutana nao watoto na una experience, kwa sababu hata mwalimu mwalimu nani?
Mwalimu wako ambaye
Ngaire aligundua wewe una kipaji na akakusaidia. Sasa wewe kama mwalimu unawaambia nini wazazi ambao wanaangalia showcase sasa hivi namna ya kuendeleza vipaji vyao vya watoto wao?
Endeleza vipaji.
Kwanza niambie kwamba dunia imebadilika. Ajira ni ngumu ngumu sana. Hizi ambazo tunafikiria kwamba ndo tunawajenga watoto wetu waje kuzifanya baadaye.
Yes.
Tunatakiwa tuangalie alternative. Jinsi gani watoto wetu wanaweza wakaishi kwa vile vipaji walivyonavyo. Na kama tunaviona kuanzia wakiwa wadogo, ni vizuri tuvikuze. Kuna shule ambazo zinakuza vipaji, kuna shule ambazo zinafundisha zaidi kwa vitendo. Tuwapeleke watoto huko kama umeshaona kwamba mtoto wako ana kipaji fulani. Na hivi vipaji sasa hivi ni pesa. Angalia watu wenye pesa zaidi duniani, sio wao tunao ambao wameajiriwa.
Wamesoma, yes.
Sio ambao wamesoma sana. Sawa wamesoma, lakini sio ambao wamesoma sana. Watu sasa hivi maisha yamebadilika sana. Ukiona kitu kwa mtoto kama ni kizuri, kiendeleze.
Kiendeleze.
You never know huko mbeleni unaweza ukawa ndo babake Ronaldo. Unaweza ukawa ndo babake Diamond. Huwezi jua, endeleza mtoto wako.
Babake Messi.
Babake Messi.
Sawa, tusikie wimbo wote wa zamani ambao unaweza kutuimbia.
Wimbo wa zamani.
Wowote. Zamani yetu inategemea na wewe.
Na wewe mwenyewe.
Maana sisi tukisema zamani,
Kama uliimba nyimbo ya Ray C, maana Ray C kurudi nyuma ama Ray C pale pale.
Zamani yoyote ya kwako.
yako. Inaweza kama zamani yako ni Rihanna pia, tuwezi jua.
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo langu lililo moyoni, moyoni mwangu. Mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu, ndiye shahidi wa pendo moyoni mwangu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Tin, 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 tin.
Ting, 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 ting. Ting, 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 ting.
Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tumarishe penzi letu sote, tupeane penzi Bila choyo chochote na bila hiana kwetu sote.
Elewa.
Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu, mimi nawe iwe thabiti. Tulizana mpenzi, tupendane.
Mama mjengo.
Tulizana mpenzi, tupendane.
Wewe dada unajua kuimba.
Sasa ikawaje ukaa mpita njia nasema mama mjengo?
Ila sasa hivi utakuwa
Amerudi kule, amerudi kule.
Yaani nakosa majibu yani imekuwaje?
sasa hivi atakuwa mama mjengo.
Yaani alikuchukuliaje yani?
Tunakuelekea. Mwenzangu we, mapenzi hayana nandi, unajua.
Ndo maana tuache.
Nuni, umeshawahi kufanya live band?
Yeah, nishawahi.
Na bendi gani na bendi gani?
Na nilifanya kidogo sana. Sana mazoezi, so ile kwenda nje.
Okay.
Na kuna bendi inaitwa Mjengoni Classic.
Okay.
Iko Arusha ndo ile ndo bendi yetu pendwa. Na inakuja juu, inaweza kaja kazima hizi bendi zingine za Dar es Salaam wakicheza.
Kutoka Arusha au kutoka?
Kutoka Arusha, bendi kubwa sana.
Okay.
Yaani mtu wa Arusha akimwambia Mjengoni Classic Band asijue wewe ametokea Arusha gani.
Okay.
Mjengoni Classic. Kwa zingine ambazo umewahi kuimba band nyingine je?
Mjengoni Classic Band.
Sasa hivi uko chuo hapa karibu UDSM na bendi bendi ambazo zinafanya na nini nyingi. Kwa nini usiwe muda wa ziada ukae kwenye mabendi bendi kidogo? Una uwezo mkubwa sana. Yaani wewe sio artist, wewe ni musician. Wewe ni mwanamuziki.
Mimi ni mwanamuziki. Aisee, kujigawa hapo inakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kupata muda wa kwenda tena kwenye bendi. Sawa, kuna bendi ambao walishaniita wakaniambia nifanye nao kazi. Nikawa sipati muda wa kufanya mazoezi kila muda ambao wao wanafanya mazoezi.
Wao wanafanya mazoezi. Okay.
Unaweza kuta mimi niko kwenye kipindi, wao kwenye mazoezi. Alafu kuna ile ukikosa mazoezi siku mbili, siku tatu, unatakiwa uende stejini. Zile nyimbo ambazo wenzako wanafanya mazoezi huzijui, unaenda kuaibika. Nikaona ni too much burden. Yani,
Sawa. Mimi kwa mfano nakupa zawadi umpe mtoto wako sasa hivi, umwimbie wimbo, ungemwimbia wimbo gani?
Nikiimba huo wimbo utakuwa nimeutoa. Naomba nimeutoa kabla sijautoa.
Basi chagua zawadi nyingine.
Basi mpe nyimbo nyingine yoyote ambayo anaipenda.
Mimi nakupa nafasi umpe zawadi mtoto wako ambao najua hii ila ya kumwimbia.
Clarice.
Na umesema mtoto wako ni shabiki wa kwanza namba moja.
Shabiki wangu namba moja, yani shabiki wangu namba moja mno mno mno.
Kwa sababu unajua ukitoa boko hata upenda.
Hata upenda.
Sasa anaangalia TV sasa hivi.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything ever I ever wanted in my life. From the moment you spoke my name, I knew everything would change. Because of you, my whole life is full complete. Oh, baby, I need you from the rest of my life, girl. I want you to make everything right, girl. I need you, and I never deny that I love you.
Asante.
Wow. Marc Anthony huyo. The legend.
The legendary.
Hongera sana.
Asante.
Tukiwa tunakwenda ukingoni. Muda mwingi lakini umemtaja mtoto, sijaona ukimtaja baba.
Baba Mjengo.
Baba ni baba mjengo, baba.
Baba Mjengo.
Baba yake? Tuachane nayo mambo.
Basi baba mjengo.
Baba mjengo.
Mimi nataka baba
Mimi sitaki baba mjengo. Baba
Baba
mjengo.
mtoto.
yake, baba mtoto.
Mimi
Hata sijui penye alipo.
nataka baba mjengo.
Mfikishie salamu. Wewe mbona una nini vipi?
Mimi nataka baba mjengo.
Haiwezekani mtoto umempa maua yake na sisi tunaheshimu hilo.
Sasa maua yake lazima.
Hata kama hayupo, hata kama nini.
Kama nataka kutoa maua yake.
Naomba umpe maua yake baba mjengo, baba wa mtoto.
Baba mjengo. Baba mtoto. Mimi sina maua yoyote ya kumpa kusema la ukweli.
Aliondoka tu ghafla au ilikuwaje?
Ni story nyingine tena hiyo ya siku nyingine.
Ukimalizana naye mpe maua baba mjengo.
Ila huko alipo mimi namwombea tu heri.
Ndio hicho ambacho kinatakiwa ukifanye sasa.
Namwombea tu heri.
Okay.
Twende kwa baba mjengo. Shamaliza huko.
Sijamaliza. Mimi sijamaliza. Huwa anamkumbuka mtoto lakini?
Hapana.
Okay. Swali langu lilikuwa
Twende kwa baba mjengo.
Mtoto wangu hata sura ya babake hajui.
hata sauti.
Hata sauti.
Unajua shida ni kwamba nyewe mama, naomba nikae vizuri.
Nyie nyie ongeeni.
Shida ni kwamba wote na wewe nao usijifanye unakurupuka.
Mimi nasubiri baba mjengo. Mimi nasubiri baba mjengo.
Shida ni kwamba huwa mnatengeneza mazingira ya kina baba wasizungumze na watoto wao. Sio, unanielewa?
Naelewa.
Sijui story yoyote hapa, lakini nazungumzia general madodoso mengi ambayo tumeyadodosa yanasema hivyo.
In general.
Hauna mazingira yote ambayo unamtengenezea pengine asimuone mtoto, asisikie sauti ya mtoto?
Hapana. Yaani kuna siku mpaka nilimuomba nikamwambia huyo hakututumia sisi barua tumlete duniani.
Okay.
Unachokifanya ni kumnyima haki, afu mtoto wa kike mpenzi wake wa kwanza ni baba yake.
Sure.
Kwa hiyo unamnyima haki mtoto wako, amekukosea nini? Story ni ndefu, hebu tuiache kwanza hivi.
Hem, tuache.
Naheshimu
Tuiache bwana.
Mpe maua baba mjengo.
hilo, nilikuwa nataka hicho tu kidogo.
Baba mjengo simpi maua yoyote.
Sio yule.
Yule ambaye wa sasa hivi.
Ndio manake.
Ha, mpenzi wangu kwanza nakupenda.
Sasa je,
Haya mambo ya unfaithful.
mimi kama sasa hivi
Fanya fanya haraka basi na mimi niwe na mjengo wangu, unachelewa nini?
sasa je,
Barua si upeleke barua kitu gani? Au mimi mwenyewe nikusaidie kuipeleka?
na yeye mwalimu unaandika tu unaandika.
Sinaweza nikaandika mwenyewe barua nikaipeleka. Fanya basi hayo mambo chap chap, wewe jamaa vipi? Unakuja kuaje?
Sasa sawa, tunarudi kwako. Tunarudi kwako. Usitumie, usiongee Kichaga kwa mtu. Kwa calm, kwa romantic.
Niwe romantic.
Aya, muombe sasa mpenzi wa sasa hivi.
Ehe.
Ili mambo yaende.
Baba mjengo.
Zungumza naye baba mjengo.
Sasa.
Na bibi wangu, usizungumze hivyo ambavyo huyu atakupoteza.
Atanipoteza.
Zungumza naye vizuri bwana. Mambo yanakwenda hivi.
Akia
La azizi wangu, figo mkaliaini, nyongo mlalia wengu.
Yes. Aha.
Mimi moyo wangu mzima, akili yangu, mwili wangu ni wako wako. Sasa haya mambo tuyafanye yaende kihalali. Kuna leo, kuna kesho. Lakini mwisho wa siku na mimi nataka niwe mama mjengo.
Imeisha. Unapatikana kwenye Instagram, X, Facebook.
Kote kote napatikana Nuni the Empress.
Okay.
Kote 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 kote. Nuni the Empress.
The Empress.
The Empress ni mmoja tu na jina lake ni Nuni.
Ah, sawa. Umetisha sana Nuni.
Asante sana.
Nuni the Empress.
Yeah.
Sema bwana kuna mtu anamiliki Nuni the Empress.
AKA Mama Mjengo.
Katisha. Bwana sisi tunakushukuru sana, asante kwa muda wako. Tumekuwa na wakati mzuri sana.
Asante sana. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu abariki kipaji chako na masomo yako.
Inshallah. Amin, amin.
Tunakuombea heri, umalize masters na ikiwezekana upige PhD kabisa.
Amin.
Salimie sana Clarice.
Amin. Sasa zimefika.
Salimie Clarice.
Salimie shabiki namba 1.
Sawa. Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana. Asante kwa muda wako. Umekuwa pamoja na sisi kuanzia tulipoanza kipindi. Tumekuwa na mwanadada mrembo, msomi, yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam anafanya masters. Tumemwombea heri amalize masters, afanye PhD. Tunahitaji wanamuziki wengi wasomi zaidi, na tumemwombea heri mambo yake yote yanyooke mwaka huu. Pengine inshallah 2024 kila kitu kiwe safi kabisa.
Sawa.
Mimi ni Timothy Chelula KTC aka mtotowamlali Kongwa. Usiache kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, natumia Instagram, X, Facebook kwa jina la Timothy Chelula.
Naitwa Irene Lawrence Saule, Instagram IK the Host. Nakushukuru sana wewe shabiki, mdau, mpenzi wa Showcase. Ila la mwisho nikwambie tu, cha mtu cha mtu ndugu yangu, kiache.